Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, ninaondoka. Pamoja na kuondoka kwangu nimeacha kwenu vitu viwili, kamwe hamtopotea, kamwe hamtokangeuka, kamwe hamtofeli kwenye maisha haya ya dunia mkishika viwili hivi. Viwili vyenyewe ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala na mwenendo wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Iko wapi Qur'ani, ndugu zangu, ambayo ndiyo taa ya mwangaza, taa ya mafanikio, taa ya uongofu kwa Waislamu inayoishi katika maisha ya Waislamu? Leo Waislamu kila mmoja anafikiria nje ya Qur'ani. Mtoto anayepelekwa madrasa kusoma Qur'ani, namna anavyotazamwa, namna anavyowezeshwa, si mtoto anayepelekwa kwenda kusoma yes no just because. Mwalimu anayefundisha Qur'ani, physical appearance yake, muonekano wake uko tofauti na mwalimu anayefundisha yes no just because. Mwalimu anayefundisha yes no, yawezekana topiki moja akalipwa pengine 10,000, 50 mpaka 100,000. Mwalimu wa Qur'ani, maskini ya Mungu, anafundisha mwezi mzima, ada ya shilingi 5,000 inatolewa kwa manati, inatolewa kwa kuvutana. Haya ndiyo maisha ambayo Waislamu wameyafika. Qur'ani wameiweka chini, haina thamani na wao. Lakini Qur'ani, ndugu zangu, inafundisha kilimo. Qur'ani inafundisha maumbile. Kwenye Qur'ani ndiyo Allah anasema vipi anahuisha ardhi iliyokufa, vipi anaotesha mimea kwenye Qur'ani. Qur'ani inafundisha matibabu. Qur'ani inafundisha uchumi. Qur'ani ndiyo iliyokuja na sera za kupiga vita riba, kwamba riba ni vita baina ya mja na Mola wake. Riba haiwezi mnyenyua mwanadamu yeyote ambaye ameshikamana nayo, na watu wa dunia wanakubali haya. Wangapi katika matajiri wakubwa wamefilisika kwa sababu ya riba? Qur'ani karne ya 7 ilikwisha yasema haya. Leo Waislamu wanakimbilia kwenye milango ya mabenki yanayotoa riba. Leo Waislamu wanaona njia za kuondokana na umasikini na ulofa na ukwasi walionao ni kupitia kwenye riba, njia za ujanja ujanja, ubabaishaji. Ikiwa Qur'ani imeachwa, sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ndio watu wamekaa nayo mbali mno.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.